Wale waliobahatika kumwona wakati wa uhai wake, hasa zile nyakati za mwisho, alifika mahali akawa amefunga kauli, na alipofunga kauli hakuongea tena. Na kwa wakati ule ambao hakuongea, ilikuwa kufika pale na kuangalia kwa macho, lakini alikuwa anajaribu kunyanyua mdomo kusema, lakini sauti ilikuwa haitoki. Wakati mwingine alikuwa anatumia vitendo, anatumia vidole vyake vya mkono kupapasa. Sijui alikuwa anazungumza nini. Hata mimi alinifanya hivyo, sijui ni ujumbe gani aliuacha kwangu.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea.
Nilijaribu kumsihi, nikajaribu kumsikiliza kwenye sikio lake, labda kuna jambo atakalolisikia, lakini sikusikia neno, bali kimwangalia na kuangalia, anatushika na vidole vyake.
Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Basi hakuna la kufanya.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watutoke mpendwa wetu.
Sana sana unaweza kuhisi labda amekaa vibaya, unamtenga na labda vizuri, kwa sababu tunahisi ndicho alichokuwa anakihitaji labda.
Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele.
Lakini pamoja na kukaa vizuri, bado kuna vitu anatuonyesha ishara ya kukugusa, sauti hana. Ndugu zangu, kifo cha mama yetu na dada yetu, sizungumzi hivi ili tutengeneze huzuni,
Twakushukuru kwa yote e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha.
hapana. Nazungumza uhalisia Mungu alivyomuita, namna Mungu alivyomwandalia kifo chake. Hii ndiyo namna Mungu alivyomwandalia kifo chake hii.
Oh, japo machozi yatiririka,
Huenda wakati ule Mungu alimpa ukimya wa kutoweza kuzungumza, ndiyo njia sahihi ambayo Mungu alimfanya afike au amfikie, kwa sababu huenda angekufa na kauli, angeweza kuzungumza neno ambalo ni kwazo
tujikaze, tujikaze, hii ni njia kila mmoja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele,
na neno la kukatisha tamaa. Lakini ule ukimya tayari Mungu alikuwa kashamwandaa kwamba wewe utakufa katika huu ukimya, ili usiwaambie wanadamu lolote lile ambalo linaweza likaacha alama mbaya au likakuondolea alama ya yale uliyoishi kama utaamua kuwa
tuonane bandarini kule, tuonane,
Sasa tunarudi kwangu mimi na kwako wewe.
tuonane,
Alipomaliza safari dada yetu na baba yetu, mimi nikamaliza safari yangu, wewe ukamaliza safari yako, bado tutaendelea kubaki kuwa ni fumbo.
tuonane, tuonane,
Kwa hiyo kwangu mimi ni fumbo, lakini pia kwa kila mmoja aliyefika mahali hapa ni fumbo.
tuonane.
Kifo, kifo, kipo popote tulipo, kipo.
Jaribu kuangalia, baba yuko hapo, kashamzoea mama, lakini
Tumombe Mungu atulinde.
sisemi hivi kwa kumtocha, bali ni uhalisia na haitokibadiliki katika dunia yote na milele yote.
Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka.
Ni lazima tukubali tu kwamba alifiwa na mke wake, lakini sio mwisho wa maisha.
Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Tumsifu Yesu Kristo. Tunaamini kwamba amefiwa na mke wake mpendwa, hatutamwona tena, huo ndio ukweli.
Taifa linakulilia,
Lakini tunatakiwa tutengeneze njia zetu na tunatakiwa tuishi katika hii imani kwamba hata sisi siku moja tutakufa.
kanisa linakulilia,
Kwa hiyo kifo cha dada yetu na mama yetu mpendwa kimetuachia alama ambayo ni sehemu ya kujifunza maisha kwamba na sisi siku moja tutalala.
familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Kesho kama ni mimi sijajua, kama ni wewe sijajua, lakini sehemu ya kujifunza sisi tuweze kujiandaa vyema katika maisha tunayoishi.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka.
Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha.
Na hata siku moja isije ikatokea kwa sababu labda tuna afya njema tukajiaminisha kwamba labda kesho au kesho kutwa tutamuona.
Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa.
Unaweza ukawa una afya njema, mgonjwa akaenda hospitali akalazwa miezi 3 pale, wengine wanasema amekonda ameisha, amebakia chupa tu kitandani, lakini afya njema wanakufa na kuacha.
Kweli kweli tutaonana Mungu akipenda. Tuonana Yerusalemu ya Baba,
Ni kwa nini? Mungu anasema kwa sisi, na kwa Mungu hakuna mzee, wote ni watoto wachanga.
tuonane
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa Mungu hakuna mzee, wote ni watoto wachanga, na tunakuwa watoto wachanga pale tunapokiri makosa yetu na kuamua kuwa wasafi wa mioyo.
nyumbani milele Baba. Oh, tuonane,
Hapo tutakuwa watoto wachanga. Na ndio maana alisema kwamba ikiwa unataka kuona ufalme wa mbingu, basi jishushe uwe kama mtoto mdogo ambaye hajui nini wala anakosea.
tuonane kwa Baba Mungu. Oh, uko nyumbani Yerusalemu.
Au unapokosa au unakosea, achilia, achilia uwe msafi.
Yesu wetu anapotoka.
Mimi na wewe ni wangapi tumebeba kwenye vifua vyetu? Ni vingapi tumebeba kwenye vifua vyetu ambavyo vitakuwa ni sababu ya tukosesha mbingu? Wapo wale walimuuliza Yesu, ndugu yangu akinikosea nimsamehe mara ngapi? Akamwambia msamehe 7 mara 70. Hiyo 7 mara 70, yani ni kama alikosa la kusema tu, kwa sababu kupiga 7 mara 70 ni nyingi sana. Huyu hataki kukosea 7 mara 70, pia yeye ni nani? Kwa nini wewe unakosewa mara moja, unakosewa mara ya pili, mara ya tatu unamwandikia kinyongo? Ndugu zangu, niwaambie kuna watu wanatembea na diary za makosa.
Wako watu wanaotembea na diary za makosa. Ukimkosea anaweka alama, asijue kwamba kuna wema hata mmoja shi kumtendea. Tumsifu Yesu Kristo. Wanadamu tumekuwa watu wa kujihesabia haki na kuhesabu makosa. Nakumbuka pale unapomwekea mwenzio doa, huenda kama amekuomba msamaha ukagoma kumsamehe, basi mbele za Mungu kwamba yule tayari yeye yuko msafi, lakini yule goma kumsamehe, wewe ndio mwenye kubeba kosa, kwa sababu Biblia inakwambia kwamba hata wewe uliyekosewa kamwombe msamaha yule aliyekukosea. Ni maandiko ya Biblia na ni ngumu kwa wanadamu. Karibu zako kwa maaskofu kuwa na maombi ya kimungu si rahisi kuweza kuachilia msamaha. Kupitia mchungaji na mama yetu mpendwa, tupate neema ya Mungu ya kuachilia kufanya msamaha katika maisha yetu.
Chukua fedha zenu, huyu ni mwema.
Tumsifu Yesu Kristo.
Pilato akakiri, hana kosa lakini kamuueni.
Usife mkono wala usife mkono, toa tu sadaka yako, usife mkono.
Akajeruhiwa sana.
Ili baadaye uweze kutupa baraka kuchukua mwili hapa kuelekea kanisani. Lakini sambamba na hilo, nitaomba kina baba tutasalia mahali hapa kwa ajili ya maandalizi ya huu mwili na kuweka kwenye gari. Na tutakapofika pale kanisani, akina mama wa WATA bila shaka tokea jana waliniomba wakasema kwamba wao walitamani sana kuingiza mwili pale kanisani. Basi hatuna mashaka juu ya hilo, mwili tutauandaa vyema pale kanisani, wao watauendesha moja kwa moja mpaka kufikisha pale wanapotakiwa kwa ajili ya ibada, ili kutupa nafasi WAWATA wenzao. Sasa studio, naomba tuendelee.
Chukua fedha zenu, huyu ni mwema. Pilato akakiri, hana kosa lakini kamuueni.
Kama bado gari yako ina nafasi, basi nitaomba ushirikiano pia tuweze kuondoka na mmoja mmoja au wawili wawili, ili wote tuweze kushiriki ibada. Waombolezaji ni wengi sana, bado ni wengi mno. Niombe basi tuchangamke kidogo, ili basi tuweze kulimaliza hili jambo kwa wakati. Mungu abariki. Asante kuomba, basi tutaweza kulikamilisha pale ulipo.
Akajeruhiwa sana, amekata roho, nchi inazizima kwa huzuni kuu.
Asante studio, naomba tuendelee. Mwisho, bila kusahau kutoa sadaka yako pale ili uweze kukamilisha zoezi hili. Asante studio, tuendelee.
Wapenzi watazamaji wa SAL Media, sasa msafara ndio unaelekea kanisani kwa ajili ya kwenda kumwaga mpendwa wetu Gabriela Athanas Silayo. Hii ndo mwisho siku yake ya mwisho imefikia hapa. Kumbuke wote ni wasafiri, wote safari hii tutaielekea. Sasa ndugu zangu, tunapoelekea kwenda kanisani, tuendelee kuungana nasi tunapoelekea kanisani kwa ajili ya kufanya ibada ya mpendwa wetu Gabriela Athanas Silayo.
Kajeruhiwa sana, amekata roho, nchi inazizima kwa huzuni kuu. Dhambi zangu zikamchomoa
Wapenzi watazamaji wa SAL Media, sasa tupo katika kanisa Katoliki Pande. Hapa ndipo atakapofanyiwa ibada mpendwa wetu Gabriela Athanas Silayo. Tunakaribia kuingia kanisani kwa ajili ya ibada. Ungana nasi. Mwanadamu, kumbuka kuwa umavumbi wewe, na mavumbini utarudi. Neno wetu wa maisha yetu, tufunge na kuomboleza. Kumbuka kuwa umavumbi wewe,
Madhehebu na imani mbalimbali, lakini upendo wetu ulivyotuvuta kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya kumwombea mpendwa wetu. Niwaombe, tumekuja kumwombea, tumekuja kusali kwa ajili yake, na hivyo kwa muda huu tunaoanza ibada, kila mmoja wetu kwa imani yake hapo alipo katika mazingira haya akae katika hali ya ibada. Tuache mazungumzo mengine ambayo si sehemu ya ibada, tuache soga nyingine, tuache kufikiria mengine, bali wote tumlilie Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Gabriela. Sasa niwalike tuketi sote, na yule ambaye ameandaliwa kwa
Athanas Silayo. Kuzaliwa. Mpendwa wetu Gabriela Athanas Silayo alizaliwa mwaka 1983 huko Mashati Olele wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro, akiwa ni mtoto wa nne kati ya watoto 10 wa mzee Athanas Silayo na mama Catherine Silayo. Elimu. Mpendwa wetu Gabriela alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Kiishi mwaka 1991 hadi mwaka 1997. Ubatizo. Mpendwa wetu Gabriela Athanas Silayo alibatizwa mnamo tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 1983 katika kanisa Katoliki la parokia ya Olele mkoani Kilimanjaro na mkoani Kilimanjaro. Ndoa. Mpendwa wetu Gabriela Athanas Silayo alifunga ndoa takatifu na Dismas Mosha mnamo tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2011 katika kanisa la Bikira Maria Consolata Makabe na kujaliwa kupata watoto wanne, wawili wa kiume na wawili wa kike, na vile vile ana mjukuu mmoja. Mpendwa wetu Gabriela Athanas Silayo, licha ya kuwa mama na mlezi wa familia, pia alijihusisha na biashara na ufugaji. Ugonjwa. Mpendwa wetu Gabriela Athanas Silayo alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa uvimbe kwenye ubongo, yaani brain tumor, tangu mwezi wa 4 mwaka 2025. Gabriela Athanas Silayo alikuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya Mwananyamala na Muhimbili. Mnamo tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025 hali yake ilibadilika ghafla na ndipo alipofikwa na umauti. Shukrani. Tunapenda kuwashukuru watumishi wote wa Mungu ambao walikuwa wakimwombea wakati wote alipokuwa akipitia maumivu. Tunapenda kuwashukuru madaktari, manesi na wauguzi wa hospitali zote alizokuwa akitibiwa marehemu Gabriela Athanas Silayo. Tunapenda kuwashukuru ndugu wote hata mauti ulipomfika. Shukrani za dhati ziwafikie watoto wa marehemu.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Yako ewe Bwana.
Aliyesamehewa dhambi na kuzidiwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye
Wapenzi watazamaji wa SAL Media, hapa ni waombolezaji wakitoa heshima za mwisho katika kanisa la Maria Imakulata Msakuzi Pande. Hii ni heshima ya mwisho kwa ajili ya kumwaga ndugu yetu Gabriela Atanas Silayo. Tuna katika kumpeleka nyumba yake ya milele ambayo atapelekwa katika makaburi ya Makamba. Kwa kweli ni jambo la kuhuzunisha, lakini tumefundishwa na Baba Paroko kwamba tusiogope kifo, tusikiogope. Kwa hiyo tujitie moyo kwa ajili ya kupokea kifo.
Angesimama, nani angesimama? Nani angesimama?